Mawazo muone wewe unapata hekima nzuri, na ndio maana sasa umekuja ndani, umetoka umekuja hapa nje unalopoka tu maneno ambayo sio faa. Wewe kweli kunielekeza maneno kama mimi babako?
We mzee, haijalishi watu kama nyinyi wenye umri kama wenu sio kufanya vitu kama hivi. Na ungekuwa na hekima ungeanza kwanza kujiangalia mwenyewe, alafu ungewaza na ungefikiria, sio kuja kumwelekeza mamangu mimi upumbavu kama huu. Mzee, nilikuwa nakuheshimu ila kwa hili tembea. Kwanza toka nyumbani hapa.
Wa Dubai.
Nimekuambia uondoke mzee, tutagombana.
Mamake wa Dubai. Kwa kuwa watu nyinyi mnasema kama mimi ndio nimekuja hapa kwa ajili ya shari, hapana. Mimi naondoka nikiwa katika hatua ya salama na ninaondoka hapa kwa heri. Sasa wa Dubai, kuanzia sasa wewe mtafute tu babako yote ambaye unaona anakizi kuwa babako. Mimi naondoka. Utambue kuwa kuanzia sasa mimi sio babako. Sawa?
Ndio nimeshakuelewa, alafu mimi siandafii. We tembea. We vipi? Mama, usiwasikilize sikilize watu kama wale. Yule ana maisha magumu, angalia kijumba chake anacholala kile. Cha udongo ameona hapa kuna mali, ndio hivyo anaandafia kwamba yeye ana na wewe usidanganyike danganyike.
Nimekuelewa mwanangu.
Sawa. Hawa watoto wanafanya wamekuwa na huyu mama mimi ataniambia na usinifuate fuate tena hapa. Shenzi sana.
Kaka.
Naam. Ah, kasa. Karibu.
Yaani sina haja hata ya karibu yako. Yaani katika siku mmeniuzi jana. Yaani tunapanga mipango yetu vizuri, alafu mwisho wa picha wao kunigeuka mimi.
Kase mdogo wangu. Hii safari unaona mimi nilikuwa najiandaa kuja kwako. Mimi nilijua tu utakuwa umechukia kitendo kile cha jana cha msingi. Wewe hebu kaa tusalimiane ili tuyapange wote kwa pamoja.
Salamu ya kazi gani wewe kakaangu mnafiki? Tulikubaliana hapa vizuri, tukifika kule la kwetu moja. Lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza au wewe umelogwa?
Ndugu yangu, mimi nikuombe tu kaa chini tuyajadili wote kwa pamoja. Mimi ndio kakako, umefika hapa, sawa? Kwangu mimi wake haribiki kitu, umeelewa? Hebu kaa chini tuongee.
Hii haiko sawa. Kukaa nitakaa kaka, lakini jua kwamba hii haiko sawa. Umenikosea sana. Yaani sijategemea kabisa. Kweli?
Mimi najua kilichofanyika jana, hata ulivyotoka tu pale ile jana, nilijua kabisa wewe una kitu. Na ndio maana mimi kana najiandaa ili nije. Sasa hujafanya vibaya kuja kwako. Sawa? Sasa ninachokuomba, tuliza jaziba. Umefika hapa kwa kakako ili tujadili wote kwa pamoja. Mimi naamini kikao cha watu wawili ndio kinakuaga na neema kubwa kwa kati yetu. Lakini dadangu, hebu fikiria kwa mkusanyiko wa watu wale. Wewe ulitarajia mimi nifanye nini kama mimi ndio mkubwa pale? Na ndio maana mimi pale nilionyesha tofauti kidogo kuona wewe, ili yule mzee, ulimwona mzee namna gani alivyokuwa anang'ang'ania. Lakini si pia mimi nilikuwa na imani kabisa tuna upande wa pili wa kuweza kufanikiwa hili jambo.
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Tulikubaliana kwamba pale tutafanya kila namna ili tutoke na jibu moja. Lakini pale juzi tulitoka na jibu gani? We mimi umeniuza. Yaani kama ingekuwa mahakamani mimi tayari nishafungwa. Yaani wao kuungana na yule mzee? Kaka, makubaliano yetu ndo alikuwa hivyo kweli?
Kasa dadangu, mimi siwezi kukuuza ujue. Mimi hapa naishi kwa sasa, tegemezi langu ndio wewe. Yule mzee ni mzee ambaye aliongea yuko serious sana na zile mali za mwanae. Yaani mimi nilazimika tu nijibu vile. Sawa, haiwezekani sisi wote tuwe katika ukali ule ambao ulikuwa na wewe, kwa sababu mimi ndio mkubwa. Nilijua tu itafikia wakati tutakaa na wewe, tutajenga na tutamaliza. Usio na shaka juu ya jambo hilo, kwani Mbongolwai si yupo?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba na mwitu mtumie tena yeye?
Imelazimika tufanye hivyo kwa sababu, na ndio maana mimi nilipale nilikuwa mpole sana mbele ya yule mzee na ile familia.
Ah, naanza kukuelewa sasa. Kwa hiyo tunafanyaje? Yaani maana nina kitu, yaani kitu kimenikaa hapa. Yaani kama ingekuwa mimi ndo amri yangu. We acha tu.
Kasa ndugu yangu, safari hii tunanitumia Mbongolwai sio kwenye kumaliza tena. Safari hii tunapeleka malazi pale, kwa sababu malazi akienda pale akatawala, tayari sisi mali tutazimiliki, wala hawatakuwa na uwezo wowote wa kuzimiliki zile mali. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Sasa hapa cha kufanya, yaani bila kuchelewa, tufanikishe kila kitu ili mambo yakae barabarani. Maana yaani wewe sijui hata nisemaje.
Hili jambo kwa safari niachie mimi, nitalifanya. Nitalifanya kama lilivyo. Sawa?
Sawa, na ufanye kweli kweli. Sije hapa nimeweka kisogo tu wewe ukaungana tena na wale watu, sitokuelewa. Sitakuelewa kabisa.
Mwanangu Shuu. Naomba maji. Ndiyo, na usoni macho naona sijui kimeniingia mchanga hata sielewi.
Maji yameisha mama?
Sio kuisha mwanangu, kuna kitu machoni kimeniingia.
Mama, na kuna maji mama.
Ngoja tusogee.
Yale.
Mwanangu!
Nini mama?
Sioni!
Wewe mama. Subiri kwa na kwanza maji mama.
Mwanangu! Hata nikinawa mwanangu ona. Mungu, sioni.
Wewe mama wewe.
Sioni.
Mama. Tatizo nini mamangu?
Mwanangu, sijui.
Twende mamangu.
Mwanangu, unanipeleka wapi sasa?
Abe mama. Ndani twende. Pandisha hapa. Mama pandisha mama.
Jamani, sioni mimi.
Mamangu subiri utapona mama. Mama unajisikiaje?
Mwanangu, maumivu yamepungua lakini ndio hivyo, yani sioni kabisa najiona.
Mabe mama. Hii mama. Pole mama yangu, utapona tu.
Asante mwanangu.
Unajua mama anapitia wakati mgumu. Baba ndo kashafariki, kaka naye ndo anaumwa, yani wewe ndo wewe, yani mama yangu ndo sielewi tu yani mama.
Mwanangu, wewe ndo msaada wangu kwa sasa na kutegemea wewe.
Abe mama.
Kakako mwenyewe ndo huyo. Ah, yani mtihani kwa kweli.
Sawa mama, ila mimi nitawezaje peke yangu mama yangu?
Jamani, hata sielewi. Ila wewe ujitahidi mwanangu, fanya vyovyote unisaidie mwanangu.
Nitajitahidi mama yangu hivyo hivyo, utapona tu mama.
Nipe ninywe, kachukua ya baridi.
Haya mama.
Tayari.
Sawa mama, subiri kwa niende dukani nikanunue mahitaji.
Sawa mwanangu.
Aya mamangu, usitoke nje.
Lakini mwanangu, jitahidi urudi mapema, usichelewe.
Abe mama. Aya mama.
Bojo, kuja kwangu hapa kuna mazungumzo naomba tuongee.
Wewe usihofu, ongea tu nikusikie.
Bojo mpenzi wangu, mimi nina shida. Na kama unavyoona mazingira ya nyumbani, mama yangu anaumwa, kaka yangu anaumwa. Kwa hiyo naomba msaada unisaidie katika mzazi wangu.
Sawa. Lakini pale si una babako mdogo na una shangazi yako pale.
Sawa na baba yangu mdogo na shangazi, ila shangazi yangu au baba yangu mdogo sioni msaada wote ule juu yao, yani kuhusu mzazi wangu pamoja na kaka yangu.
Sasa Shu, kama babako mdogo na shangazi yako hawapo pamoja na wewe, eh? Wewe ni kama hapo kuna kitu kweli hapo? Eh? Alafu kumbuka babako amefariki miezi miwili iliyopita. Alafu leo unaniambia kakako anaumwa, alafu unakuja kuomba msaada kwangu mimi. Hauoni kama hapo mimi nikikugawa msaada itopo miongoni mwa watu ambao wako kama mimi? Eh?
Hapana mpenzi wangu Bojo, mimi naomba tu unisaidie, maana mimi sina mtu wote wa kunisaidia zaidi yako wewe, kama unavyoona mpenzi wangu.
Shu, kwa hili mimi sina msaada na wewe. Na ikiwezekana, yani kuanzia leo mimi na wewe iwe basi. Sababu
Hey, mpenzi wangu Bojo, kwa sababu ya matatizo nataka tufanye tuachane mapenzi yetu.
ni kweli, kwa sababu naona kabisa nyinyi familia yenu ipo sawa. Yaani kuna kitu. Kwa hiyo mimi nahisi wewe unataka niwe miongoni mwa wao. Kwa hiyo kuanzia leo ikiwezekana, yani Bojo mjue kama Bojo. Yaani usinijue kabisa.
Champion.
Sure.
Kwa afadhali nimekuona.
Karibu basi ukae.
Kukaa tena.
Mimi nashukuru sana kwa kukuona. Wala sijategemea kama nitakuona, yani imekuwa bahati sana kukuona tena hapa. So vipi kuhusu lile jambo langu nilokuambia? Kumbuka ni siku nyingi sana nakufuata nakuambia lile jambo, lakini hutaki kunielewa tatizo nini. Mwisho mimi nakupenda.
Jamani mume wangu.
Unasema nini tena?
Wewe umerudi jamani kazini jamani. Wewe kuna simu na simu tu jamani, achukua kutoka tuongee kidogo.
Asa wewe mbona unataka kunisumbua bwana? Mimi nilisema nirudi nyumbani, nikute kama hivi nipumzike, ni enjoy. Nicheze game, sio unaninyang'anya simu nirudi sasa.
Wacha zile jamani za kiswaswali. Kuna mtu akope simu za mikopo zimejaa. Kuna simu hapo unafurahi hapo jamani eh?
Wewe niache nicheze game la nyoka hilo linanitosha mimi. Sasa.
Simu la nyoka wapi na wewe eh?
Ila msosi mimi sijakula.
Mume wangu.
Wala fikiri kuna nani? Hamna mwanangu.
Hakuna.
Hakuna chakula wala nini hapo.
Na sina mwanamke mwingine yote na kumpenda kama wewe. Na kupenda kwangu kama nilivyokuambia. Mimi nataka nikuoe, niko tayari kwa kila jambo yani. Ili mradi tu wewe na mimi. Sasa sijui mwenzangu unanifikiriaje?
Mimi ninavyoona kama hutoniweza.
Yaani sitokuweza kivipi yani? Kuna kitu gani mpaka unaniambia kwamba mimi sitokuweza? Yaani kuna nini yani? Labda ungeniambia.
Kuhusu mazingira ya nyumbani, mama yangu anaumwa, kaka yangu anaumwa. Kwa hiyo nikitokea tu kama hivyo ndio chochote Kuelekea vipi ndoa labda?
Mimi nipo tayari kukusaidia. Ili mradi tu unikubalie tu ombi langu. Mimi nipo tayari nitakusaidia wewe, kaka yako atapona na mama yako nitapambana na kadiri ninavyoweza, nitahakikisha wote wanakuwa sawa. Ili mradi tu mimi nachotaka kwanza unikubalie ombi langu. Ukinikubalia hivyo vitu, yaani vitu vidogo sana kwangu. Mimi nitapambana kadiri ninavyoweza, mtoto wa kiume, nitahakikisha wote wanakaa sawa. Yaani mimi mtoto wa kiume, mimi napambana kadiri ninavyoweza, nahakikisha matatizo yako yote yanaisha.
Sawa, ila siamini na sitoamini tu. Yaani kabisa wewe unaweza kumsaidia mzazi wangu.
Shu, naomba uniamini. Kwa sababu mimi nimekupenda, mimi nipo tayari katika kwa kila jambo. Yaani sijakupenda nusu nusu, mimi nimekupenda kweli. Wewe fikiria mara ngapi nakufuata na kuambia jambo lile lile. Ningekuwa mimi sikupendi tayari nishaachana na wewe, nishatafuta wanawake wengine. Kwa hiyo kama mimi nakupenda wewe, kwa hiyo nipo tayari katika kila jambo, yaani shida la, mimi niko tayari kuishi na wewe katika mazingira yote. Kwa hiyo naomba uniamini.
Sawa champion, nimekuelewa.
Ah, asante, mimi nashukuru. Ngoja basi nikupishe mzigo wako uondoke.
Haya.
Kusaidia nini?
Mimi nilikuwa nacheza game hapa mke wangu.
Blaza, blaza. Blaza.
Wa.
Karibu shemu.
Sasa niambie.
Kama kawaida.
Blaza, na furaha leo, na furaha leo.
Wewe.